Boys, welcome back on your build. This is another episode as usual, and this is your boy CALISAH. Kama ni first time, this is Build. Hii ni platform ya kusaidia wanaume kuweza kujitambua, kukua mindset kwenye vitu tofauti tofauti, elimu au sio, maisha, mapenzi, vitu vyote ambavyo vinamjenga mwanaume. Kama ni first time, kwanza hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila kitu, kila podcast ambayo inafuata, lakini pia rudi kwenye podcast ambazo zimepita kuweza kujua tulipotoka mpaka hapa. Okay? Sawa. Na kama kawaida, this is another episode. Lakini tena leo tuko tofauti. Leo tunaongelea namna ambavyo unaweza ukawa mrefu. Ndugu zangu, mnaweza mkawa mnashangaa, adui tena anasema mambo kwa warefu tena. Yeah man. Hivi ushakaa na mademu wewe ukawasikiliza wanaume wanawataka? For your information, hakuna mwanamke hata mmoja anataka mwanaume mfupi. Sasa wewe uliza kwa nini? Mtafute your sister, muulize kwa nini unapenda tall boys, tall men. Ndio. Au muulize your girlfriend kwa nini unapenda wanaume warefu. There's something, mwanaume ukiwa mrefu unakuwa attractive zaidi kuliko yule mtu ambaye mfupi. Au sio? Mimi nimeona wanawake wengi wanakataa cute boys, handsome men kwa sababu tu ya height zao, wana wafupi. Au sio? Kwa hiyo the more unakuwa mrefu, the more unaongeza chances zako za kuweza kuwavutia wanawake wengi, unakuwa attractive zaidi. Hiyo ni proven worldwide. Yani ukiwa mrefu una chances kubwa sana ya kuweza kuwa attractive guy. Kwa hiyo sio lazima uwe sijui futi 12, futi 10 ya wazee unataka kuwa ngongoti. At least mpite mwanamke ambao unaye, yani at least mwanamke naye mpite. Na mara nyingi nimekuwa niki recommend at least mtu uwe umeanzia futi 5.9 at least kuendelea, yani ukiwa chini hapo man, unajua inakuwa sio sawa. Yani unajua ukishakuwa mfupi yani unakuwa sio sawa, unakuwa kama kijeba hivi. I'm sorry boys kama kuna mtu anajisikia vibaya kwa haya maneno yangu, lakini leo tunaenda kufundisha namna ambavyo unaweza ukafanya ukaongezeka urefu wako. Niki ambacho nawaambia, nimekuwa nikiwaambia washikaji zangu wengi kabla ya Build, kabla ya hii platform, nimekuwa nikifundisha washikaji wengi tu ambao nakutana nao kila siku, na imeleta matokeo, imefanya matokeo kwangu, na I think now ni right time kuileta kwenye Build, kwa sababu wote tufaidike, kwa sababu lengo la Build ni kusaidiana, si ndio? Yeah. Mtu atasema sasa mbona yani sasa kama adui anasema saa hizi kwenye Build, rafiki yangu kila mtu atajua. Yani kama wewe uko karibu na hii platform utajua, utakuwa wa kwanza kujua, afu wengine watajua next month, wengine watajua next year, ila wewe lazima uwe wa kwanza. Anything for my boys. Anything. I got you, my brother. Okay. So this podcast brought to you by Buildskn. Okay. Buildskn ni skincare products ambayo inakufanya unakuwa na ngozi noma sana. Au sio? Ngozi noma sana. Tushaongelea mambo ya ngozi. Kuna podcast inaitwa Faida za Muonekano. Tafuta utaipata. Tushaongelea umuhimu wa ngozi kwa kirefu sana, namna ambavyo ngozi yako iking'aa inasababisha mtu unakuwa unavutia zaidi. Ngozi ni kitu cha kwanza ambacho mtu anakiona akiwa anakuona. Mtu akiwa anakuona kwanza anaangalia ngozi yako kwanza. Ukiwa unaongea naye anakuangalia ngozi yako iko vipi, unang'aa, unafanyaje? Au sio? Una ngozi nzuri. Inabidi mtu we, unajua mambo ya kizamani hayo kuishi kwamba eti mambo ya kufanya ngozi ni mambo eti ya ni mambo ya kidada. Mimi silali kila siku bila kupaka skin care. Alafu mimi ndo adui sasa. Yaani silali bila kupaka skin care. I ain't gonna let no one see my skin ina mavipele, sijui ina manini na no, siwezi hizo mambo. I need to be sexy as soon as possible. Ndio, nataka ukiniona yani uone kabisa kwamba unajua noma. Kwa hiyo ndio maana I'm working so hard on my look, I'm working so hard on my stuff, I'm working so hard on my pocket na vitu vingine vingine vingi. And I want you boys to do the same.
Au sio? The more you build yourself financially, mentally, physically, unakuwa noma. Vijana wengine wanakuwa wakupati. Usifocus na kitu kimoja tu ukasema mimi natafuta hela au mimi naenda gym tu, mimi naenda nini. Unabidi uwe complete, au sio? Complete. So kuna skin care product inaitwa Buildskn, yenyewe inakusaidia kuwa na ngozi nzuri. Tuna product inaitwa Clear Skin, yenyewe inasafisha ngozi, kama una mapele, kama una nini, ngozi inakuwa clean kabisa yani, au sio? Unakuwa na haichubui, inang'arisha tu kidogo, unakuwa na kama rangi ya chungwa fulani hivi, rangi ya chungwa nini, kuna kwa hakuna maalama kwenye macho wala nini, unakuwa unang'aa. Alafu kuna light skin. Light skin ni kwa sababu ya kufanya ngozi yako ing'ae kwa watu ambao wanataka kuwa weupe nini, ni kama hivyo. Lakini pia tuna vitu vingine, tuna za kuogea, kuna nini, kuna za lips, kuna za nini, vitu vingi. Follow Instagram Buildskn, au sio? Also this podcast brought to you by Fearless World. This is clothing brand. This is all my companies boys, au sio? Yeah, siongee sana. Siongee sana, najua mnalalamika. Wapumbavu nyinyi mnalalamika sana kwamba unaongea sana mzee, unaongea sana, lete madini. Taratibu wazee, taratibu. Aste aste, au sio? Aste aste. Hapa tumechill. Sisi ni Wanyamwezi, tunaongea vitu vya Kinyamwezi. Hakuna muda kwenda kukimbizana kwamba chill mwanangu. Bando buku 2,500 tu. Au buku 2 tu kusikiza hii video mpaka ikiisha. Sasa sikiliza, nasemaje? Hii video inabidi uangalie mpaka mwisho ili kuweza kujua madini yote, kwa sababu list ambayo naenda kuitaja ni list ndefu, kwa hiyo huwezi kuishia kwenye ukaishia tu kati ukahisi kwamba ndio umeelewa. Inabidi usikilize kila kitu. Kwa hiyo faida za kuwa mrefu, unakuwa attractive, lakini pia unakuwa nguo zinakaa vizuri. Wanawake wanakuona kama wanapenda unajua kwanza hata ukitembea mwanamke hawezi kuwa anakuangalia kwa chini wewe. Mwanamke inabidi akuangalie kwa juu. That's how they feel comfortable, si ndio? There's something ya mwanaume akiwa mrefu. Ni swala la aibu mwanamke akiwa mrefu kuliko wewe. Of course tunaona mamisis na kila kitu, lakini kama utaweza kuwa mrefu kuliko mwanamke wako italeta vitu vingi sana, au sio? Kwa hiyo nimesema vitu vingi, sio tu hiyo ndio utakufanya upate dem kirahisi. Vitu vingi, work on your skin, work on your look, work on your body, si ndio? Tafuta pesa pia, kuwa na confidence, vaa vizuri, si ndio? Vitu kama hivyo. Lakini sasa kama imetokea unafanya vitu vyote hivyo lakini bado height yako ni fupi, this is what you can do ili kuongeza height yako ya kuweza kuwa mrefu alafu unakuwa noma. Hivi vitu inabidi ufanye, usitegemee ukifanya ama vitu ambavyo nitakutajia hapa, usitegemee kwamba ukifanya siku 3 ndio utapata kuona mafanikio. No, itabidi ufanye siku 30. Na sheria, kabla sheria ni kwamba unajiangalia kwanza, kama ni tarehe 1 afu kila tarehe 30 unajiangalia improvement. That's how unaweza ukaona mabadilikaje. Huwezi uka unafanya afu you don't keep records ukahisi kwamba unaweza tu kubadilika. Impossible, au sio? Sawa, hivi ni vitu ambavyo ukifanya unaweza kuongeza urefu wako. Inaweza kawa futi 1, futi 2, futi 3 na zaidi. Ya kwanza kabisa, usivute sigara. Sitaki maswali mengi kwamba eti oh, sasa sigara inahusiana nini? Usivute sigara. Usivute sigara kabisa. Acha anza kwanza anza kuanza kupunguza kuvuta sigara. Uvutaji sigara unajua wakati unajua madhara yake na tayari ishaandikwa kwenye karatasi pale kwamba ina madhara na nini. Sigara inakufanya kuna homoni ambazo zinasaidia kuninia zinakuwa hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo kwanza acha kuvuta sigara. Watu ambao hawavuti sigara wana chances kubwa sana za kuweza kuwa warefu. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, jaribu kula vyakula vyenye proteins. Au sio? Tunajua proteins zinajenga mwili. Kwa hiyo jaribu kula vyakula vyenye proteins. Hivi vitu vyote fanya kwa pamoja. Kwa hiyo ingia kwenye maisha ya health kidogo. Kwanza kula vyakula vyenye protein. Kila kwenye vyakula vyenye protein kuna cells na zinajenga, kuna namna ambavyo unakuwa una, yani kuliko ukianza kula tu vitu vya ovyo. Track your foods, track your foods. Be careful sana vyakula ambavyo unakula. Anza kula vyakula ambavyo vina nini. Instead of kwenda kula mavitu ya ajabu, chukua kula wali, kula kuku, kula samaki, vitu kama hivyo. Alafu vyakula ambavyo ni vya maana, ni bei rahisi sana. Hamnaga mambo mengine mengine. Sasa ndio hii tumeongelea kwenye podcast ambayo inaitwa Choices. Choices ni podcast ambayo iko hapo ndani ambayo tumesema kwa kifupi mafanikio ni vile ambavyo ni vitendo vya kila siku unavyofanya vidogo vidogo ndio vinaleta mafanikio. Choices zetu kwamba ukienda restaurant, instead of kuchagua burger unachagua nini? Instead of kuchagua Yogurt unakula nini? Instead of kuchagua chocolate unaagiza nini? Unajua zile choices zako ambazo unafanya kila siku, ukifanya kwa muda mrefu ndo unakuwa umefanikiwa. Ukimwangalia The Rock leo, ukimuuliza ratiba yake atakwambia hiyo hiyo miaka 5. Mtafuta mtu yoyote kwa hiyo hiyo miaka 6, hiyo hiyo mwaka mmoja. Kwa hiyo sio kitu ambacho utafanya siku moja ukategemea mafanikio, okay? Kwa hiyo nimesema ya pili kula protein. Ya kwanza nimesema usivute sigara, ya pili kula protein. Ya tatu jitahidi kulala masaa 7 kwa siku. Yeah, hii inamaanisha masaa 7 ya usiku, so masaa 7 ya mchana. Masaa 7 ya usiku. The more ambapo unalala masaa 7 ndo the more unaongezeka urefu. Nadhani ushaona kwa watoto wadogo wanaambiwa sana kuhusu kulala, eh. Lala ukue, lala ukue. Waswahili wanasema lala ukue kwa maana kwamba lala uongezeke urefu. Ukifuatilia kwenye science na kila kitu, mtu ambaye analala masaa 7 ana chances kubwa sana za kunini. Hata basketball players wengi ni warefu. Fuatilia record zao, wana muda maalum kabisa wa kulala. Mtu analala masaa 8, 9 mpaka 10, si ndio? Hiyo inasaidia sana kuongeza urefu. Kwa hiyo kama labda uko unajiuliza kwa nini, labda wewe ni mtu ambaye unajifanya popo, unakesha kila siku mara wapi mara wapi mara wapi, unakosa muda wa kulala. Try to sleep well. Kwanza ukilala vizuri unakuwa na ngozi nzuri. Nishasema kwa kirefu sana, nishaongea kwenye podcast ambazo zimepita huko nyuma faida za kulala, si ndio? Kwa jitahidi kuwa unalala at least masaa 7. Kinachofaa kingine, fanya mazoezi. Ukianza kufanya mazoezi, kuna namna kubwa sana unaweza kuongezeka urefu. Mazoezi, fanya mazoezi kwa ujumla, ina maana lift some weight, lakini pia do some cardio. Cardio itapunguza mafuta, lakini pia kuna aina ya mazoezi ambayo ukifanya inaongeza urefu. Kwa mfano kama pull ups. Pull ups ni mazoezi ambayo kwa Kiswahili ni ya yale mazoezi ya kujivuta. Kujivuta yanatanua wings. Kwa hiyo kujivuta sana unaongezeka urefu. Lakini zoezi nyingine ambalo linaongeza urefu ni ukifanya traps. Traps ni chini ya shingo. Shingo kuna nini zinainuka kwenye mabega. Kwenye mabega karibu na shingo kuna vitu inabidi ndio zinaitwa traps. Ukifanya sana traps, shingo yako inachomoza, kwa hiyo unakuwa unaonekana mrefu. Sasa hiyo ni category ya mazoezi. Kwa hiyo fanya sana traps, fanya pull ups inaongeza urefu, lakini pia kingine fanya lower back. Lower back unaweza kufanya kama deadlift, au unaweza kufanya tu lower back za kawaida. Lower back, the more unafanya lower back una burn mafuta mwilini, pia inafanya unakuwa una good, unanyoka, yani unanyoka, ina maana unakuwa unasimama unanyoka. Unakuwa kama wanajeshi vile wanafika kwenye gwaride, yani unakuwa strong, unakuwa ukai kiwaki. Watu wengi wanaopinda migongo ni kwa sababu ya lower back zao bado zimepinda. Kwa hiyo the more ukifanya deadlift, lower back yako inakuwa lean, alafu unakuwa umeingia ndani, unasimama vizuri. Kwa hiyo fanya mazoezi. Nimesema ya kwanza usivute sigara. Naomba uandike. Usivute sigara ya kwanza, nakupa muda. Ya kwanza usivute sigara. Ya kwanza usivute sigara, sirudi tena. This is last one, okay? Nimesema ya kwanza usivute sigara. Ya pili kula proteins. Ya tatu lala salama. Can you believe all this word, all these minerals natoa kichwani? Man, I'm fucking genius. Hii ndio faida ya kulala wanangu. Mkiwa mnalala vitu vinakuja tu yani. Yaani hapa hapa naongea sina nini wala sina karatasi wala sina peni. Lakini vitu vinakuja kichwani yani. Next time I'm going to do a video. You boys me recommend sana, CALISAH fanya video, CALISAH fanya video. Chill, chill out boys, chill out boys. Kuna vitu vinakuja. Hii tunafanya makusudi. There's fire burning soon. Yani kuna vitu vingi vinakuja. Chill, videos nini soon, soon. Everything is ready soon. Hii iko maalum kwa tunafanya audio maalum. Kuna sababu zangu nimezipanga mwenyewe ndio maana naifanya maalum, lakini mambo sijui kwamba oh, fanya video tukuone. Wanangu tulieni, au sio? Taratibu tunafika huko. Kila kitu kiko tayari. Mabomu yatashuka. Kwa hiyo nimesema ya kwanza usivute sigara, ya pili kula protein, ya tatu lala masaa 7, ya nne fanya mazoezi, ya tano sasa good posture. Nikisema good posture namaanisha ukiwa unatembea jitahidi kurudisha mabega yako nyuma, si ndio? Alafu kidevu chako kipeleke juu, alafu kifua kipeleke mbele. That's what we talk about. That's what I'm talking about. Mabega nyuma, kidevu juu, kifua mbele. Yaani unajitunisha hivi, unajikunjua, that's a good posture. Hiyo ni posture. Kwa hiyo jitahidi kuwa unatembea hivyo. Ukitembea hivyo kama unakuwa na unaonekana mrefu. Ndio. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivi vitu, lakini pia jitahidi practice kila siku kuwa unatembea kwa namna kama hiyo kila siku kila siku, baada ya siku 7 tu ukiwa una practice kutembea hiyo posture utakuwa sawa. Cha mwisho ni jitahidi sana ku lose body fat. Si ndio? Ukiwa kibonge unaonekana mfupi, hata uwe mrefu vipi, lakini kama una mafuta mwilini watu wanakuona wewe ni kama kijeba tu. You don't need to be kijeba mwanangu, au vipi? Kwa hiyo jitahidi kuwa lean, jitahidi kuwa lean, ku burn some fat. Kama unatafuta products ya kuweza kufanya uwe lean, tuna product ambayo inaitwa Lean Body, yenyewe iko kutoka Build Lean Body. Hizi ni pills ambazo unaweza ukameza zikakunyonya mafuta na unakuwa lean. Lean maana yake unakuwa una mafuta. Yaani unakuwa mkavu, ukivaa nguo unakuwa mkavu. You don't need to be mafuta. Mafuta kwanza yanapunguza vitu vingi mwilini, yanapunguza hormones za kiume, yanakuwa uwezo performance, yanafanya unakuwa na small penis. Nimenong'oneza wanangu, au sio? Sikufungiwa small penis. You don't need to have small penis wanangu, au sio? Lakini sasa sikiliza, kama una shida ya kuwa na dick ambayo kubwa, inabidi utumie products za kueleweka, si ndio? Tuna products zenyewe zinatoka kwenye bed, from Bed Performance. Kama unatafuta product Instagram wanaitwa Bed Performance. Bed Performance ni wana products za aina zote za kufanya uwe na penis ambayo ni kubwa. Kwa hiyo you can have big penis, big performance, si ndio? Strong penis, unakuwa noma, unakuwa ni mwanaume umekamilika. Hivi imagine unakuwa na body, unakuwa lean, unakuwa handsome ngozi, lakini kitandani pia unakuwa na show. Kwa hiyo kuwa lean, lakini pia nimekwambia mafuta, ukiwa na mafuta mengi unakuwa penis haiwezi kufunction. Hiyo ni sasa, hiyo ni elimu nyingine tutaongea next time kwa nini inashindwa kufunction. Ndio maana watu wengi wanene hawawezi kufanya sex vizuri, mafuta yakiwa mengi. The more you become lean, the more unakuwa na high sex drive, una boost testo, si ndio? Unakuwa na nguvu na unavutia zaidi. Kwa hiyo kama unatafuta dawa za kuweza kupungua kwa lean, kuna product kutoka Build Supplement yenyewe inaitwa Build Lean Body. Yenyewe hii itakufanyia vidonge ambavyo utakuwa unakula, vitakufanya vitakosha mafuta, utakuwa lean. Lakini pia if you want to have big penis, namaanisha big dick au vipi? Tuna product zenyewe kutoka Bed Performance, Instagram Bed Performance. Nitaenda kuandika hapo chini ili kuweza kuzipata vizuri. Bed Performance, ili kuweza kupata hii product yenyewe itakufanya uweze kuwa na big penis. Sasa hii big penis haihusiani kwenye hizi list, sema imekuja tu kama flow. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo ukifanya unaweza kuwa mrefu. Okay, narudia kwa mara mwisho kwa sababu nisichukue time yenu sana. Kama ulikuwa hujaandika, cha kwanza reduce kuvuta sigara, usivute sigara kabisa. Ya pili, kula proteins, achana kula ma junk food, kula proteins. Proteins ni itafanya uwe fresh. Tatu, jitahidi kulala masaa 7 kwa siku ya usiku, sio masaa 7 ya mchana, usiku. Ina maana kama ukilala saa 4 hivi, saa 5 hivi, saa 6, kisha ukilala saa 6 unaweka saa mbele kwa usingizi, afu unahesabu masaa 7. Unajua okay, nimelala saa 5 naamka saa 4 asubuhi. Okay, nimelala saa 6 naamka saa, unajua lazima una ratiba kama hiyo. Tena I recommend ukiwa unalala weka simu ya airplane mode ili uweze kulala vizuri, si ndio? Kingine nimesema fanya mazoezi. Nimeelezea aina ya mazoezi ambayo ukifanya yataongeza hiyo kwa nini, ambayo nimesema ni deadlift, nimesema pull ups, nimesema kufanya traps, nimesema lower back mazoezi yenyewe hiyo ni kiuno kikawa kikavu na kwa fresh. Yeah, kingine nimesema reduce body fat, punguza mafuta mwilini. Ukifuata hizi hatua kwa miezi kuanzia miezi 3 utaanza kuona mabadiliko. Ina maana kila mwezi jitrack, kila mwezi utakuwa unaona result. Sawa. Ukifanya hivi, I guarantee you, kama unaanza kutrack, kaa kwenye ukuta, chukua rula kichwani, chora ukuta wako na peni, alafu kila tarehe 30, kila tarehe ngapi utakuwa unapima kuona kama umekuwa kiasi gani. Sawa. Sasa basi, kama hujisikii kufanya vitu vyote hivi, sababu mtu mwingine anakuambia wapi, Mimi siwezi kuacha sigara bana. Ah, wewe. Mimi siwezi kula protini bana. Mimi siwezi kulala, muda wa kulala sina. Bana, mimi siwezi kufanya mazoezi. Kila mtu ana sababu zake. You boys are lazy. Najua kuna malazy boys hapa, yani wamekaa tu wanatafuta shortcut. Nishawaambiaga. Anyways, this is a shortcut. Kama huwezi kufanya vitu vyote vya ambavyo ni mention na bado unataka kuwa mrefu, jitahidi kuvaa nguo zinazobana mwili. Ndio, ukivaa nguo inayobana mwili unaonekana mrefu. Hichi kitu sikuambia muda mrefu, lakini the more ukivaa nguo zinazobana mwili unaonekana mrefu. Ndugu zangu nyinyi mnapenda kuvaa manguo mabwanga. The more ukivaa bwanga unakuwa kama kifani, unakuwa kama kidude fulani hivi, unavaa suruali kubwa, t-shirt kubwa. Vaa nguo zinazoendana na wewe. Kama ni jinsi, vaa jinsi ambayo iko nyembamba, trouser nyembamba, yani isitanuke sana. The more try this. Vaa nguo yako pana, suruali pana na shati pana, afu muulize mwanamke wako, si ndio, naonekanaje? Afu nenda kavae nguo zinazoendana na mwili wako, vaa body tight imekushika, hata kama una mwili, shati ndogo, jinsi ndogo, mwambie naonekanaje, utaona unaonekana more sexy. Kwa hiyo njia nyingine ya kuonekana kama mrefu ni kuvaa nguo ambazo zinabana. The more ukivaa nguo zinabana unaonekana mrefu, si ndio? Inaweza kawa ni jeans, inaweza kawa ni trouser, inaweza kawa ni shorts, inaweza kawa ni t-shirt, lakini nguo ambayo inashika mwili. Na hata kama ni mnene, mtu mwingine anasema, mimi bwana mnene sana, nikivaa nguo kitambi kinatoka. No, no, no. Ukienda kununua nguo, vaa nguo ambayo inakushika mwili. Hiyo itakufanya uonekane more handsome, more sexy. Watu wote ambao ni attractive hawavagi mabagi outfits, wanavaa nguo ambazo zinabana, si ndio? Kaza nguo mpana unaonekana kama vile chokoraa. Vaa nguo mapana mapana, t-shirt kubwa, jinsi kubwa, vaa nguo ndana na wewe, jinsi nyembamba, trouser nyembamba. Kama ni suit, hakikisha suit yako. Achana na haya mambo mnaona sio kwenye music video mtu anavaa sijui bwanga kubwa. Zile ni nguo tu za videos. It doesn't exist in real life. Huwezi kuvaa nguo eti bwanga ukaanza kutembea, yani that's, au kwenda kwenye meeting umevaa nguo bwanga hivi, kama unaona wanavaa sio kina Rema, sio kina nani, kina nani, wapumbavu wao kwenye muziki. Kwa hiyo unaona kama ni hiyo itakufaa, those stuff kwa ajili ya videos. Usije ukaona Rick Ross anavaa macheni 70 kwenye video ukahisi on Monday and Tuesday anavaa hivyo vitu. No, vile vitu ananunua anaweka ndani, akiwa anafanya videos ndo anavaa. Wake up. Wewe usije ukaanza kuwa ukahisi vitu vya hayo ndo maisha halisi, ndio ukaanza kutafuta manguo mabwanga kila siku unatuvalia mabwanga. Kama uko chuo kila siku chuo unavaa nguo mabwanga. No, no, no. That's not sexy my brother. Usio vaa nguo ambazo zinaendana na wewe, vaa nguo ambazo si nini. Next time tutaongea kwa kirefu kuhusiana na mavazi na kila kitu. Ni topic ambayo watu wengi wamerecommend tuweze kuiongelea. Tutaongelea kwa kirefu zaidi kuvaa kulingana na mwili wako, mwili wako ukoje, unavaaje, ukienda wapi uvaa hivi, aina ya kuvaa, kila kitu, wapi pa kupata nguo, tutaongea kwa kirefu. For now, jitahidi kuvaa nguo tu ambayo unaendana nayo. Kama una nguo ambazo ni kubwa kubwa, unaenda kumpelekea fundi mtaani kwako azibane bane kidogo, azibane. Haitakiwi kuwa kama tight, lakini at least ziwe nguo ambazo zina nini. The more ukivaa nguo zinazoendana na wewe ndio unakuwa mrefu, unakuwa uko fresh. I hope imejifunza kitu. Si ndio? Fuata hatua hizi ili kuweza kukufanya uongezeke urefu. This naweza kama nimeongea kimasiara, nimefanya comedy na kila kitu, lakini ukifanya hivi vitu nilivyokuambia, sana sana kwenye mambo ya kulala, sana sana kwenye mambo ya kupunguza kuvuta sigara, sana sana kwenye mambo ya kufanya mazoezi, lakini cha msingi sana kwenye posture. Posture maana yake ni kutembea. Ukiwa unaendesha gari unakaaje? Jaribu kuinuka muda wote. Yaani jaribu muda wote kifua kiwe mbele. Kama unasahau, weka hata alarm kwenye simu. Kila ukitembea kifua kiwe mbele. Kila ukitembea kifua kiwe mbele. Kwa hiyo ukisahau, chest up. Doesn't matter una chest au una chest. Kila ukitembea chest up. Umefika kwenye meeting nini, chest up. Hiyo utaanza kuonekana kama wewe ni mtu. Lakini ukitembea tena chest iko chini, ukawa umejipinda hivi kama herufi C, itakuwa ni cap. Si ndio? Itakuwa ni cap. Afu mimi sitapenda kama wewe ni mwanachama, mwanafamilia wa Build, unaishi kama watu wengine. Unaishije kama watu wengine mzee, wakati upo kwenye Build platform my brother? Niwaambie mara ngapi wazee? Wewe huwezi kwa kawaida tena. Kushakuwa hapo huwezi kwa kawaida tena. Unajua vitu vingi sana unajua nimekufundisha, afu utakuwa unanikata tamaa, yaani unanikatisha tamaa, unanikata steam kinoma. Huwezi kwa kawaida kama unasikiza this podcast. Au sio? Pata hizi hatua tuninia.
Soon tunaenda kudrop ma videos na vitu vingine mengi ambavyo mnayataka. Vitu viko tayari, ni kwamba tu tuna target fulani tunaifanya. So this was for today. Kama ni first time, make sure una subscribe kwanza, alafu bonyeza hizo, kuna videos hapo ziko nimerecommend, click those videos, comments, au sio? Niambie kama kuna nini yote imeshawahi kukusaidia. Kama unataka una tatizo lolote, comment kwenye hapo, au come kwenye Instagram yangu, nenda kwenye Instagram ya Build, comment, tuambie podcast gani ambayo imekusaidia, imekubadilishia maisha, nini ambacho umefanya kupitia podcast ambazo umesikiliza na zimekupa mafanikio makubwa. Nitapenda kusikia kutoka kwako. Next time nitataja majina, next time nitashare comments na kila kitu. This is Adui, this is Build. I love you boys.